Naishukuru serikali kwa kuanzisha elimu amali kuanzia kidato cha kwanza na kuendelea, kwa sababu tunao watoto wengi ambao kwa sasa kutokana na elimu kuwa bure, tuna watoto wengi wanaosoma hapa sekondari na sio hapa tu, kwa maana nchi nzima, lakini unakuta wengine wakiwa hata hapa shuleni unakuta wanaonyesha vipaji mbalimbali, vikiwemo mtu mwingine unaweza kuta uchoraji, au mwingine unaweza kukuta akafanya hata kazi za mabomba, mwingine unaweza kukuta anafanya kazi za kushona nguo za wenzake. Kwa hivi swala hili la kuanzisha elimu ya amali kwa kweli ni njia pekee ambayo itatusaidia sana sisi watoto wetu wa Kitanzania kupata ajira na hata kujiajiri wao wenyewe mara baada ya kuhitimu elimu hiyo.
Elimu amali kwanza ni elimu inayohusisha nadharia na vitendo. Napenda kushukuru serikali ya awamu ya sita, serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutuletea na kuikuza elimu amali katika shule zetu. Hii elimu inasaidia kukuza vipaji vya wanafunzi, pia inaondoa changamoto la ukosefu wa ajira na mwisho kabisa inakuza kipato cha wananchi. Mtu anaweza akapata elimu amali na kujiajiri mwenyewe kuachana na kusubiri ajira za serikali.
Elimu amali ni ile elimu ya ujuzi ambayo inatolewa katika mashule ambayo imebase katika vitendo zaidi. Wanafunzi wanajifunza kwa vitendo wakiwa ndani ya shule. Faida ambazo zinapatikana kutokana na hii elimu amali, kwa inaongoza fursa ya mtu mmoja mmoja jinsi atakavyo participate katika shughuli za kuleta maendeleo ya jamii na jinsi atakavyojipatia yeye mwenyewe kipato chake, na inakuza pato la taifa kiujumla. Faida nyingine, inapunguza hizi crime cases. Mtu anakuwa hana muda wa kujiengage katika masuala ya wizi, hizi rapes, anakuwa yuko busy na kujiajiri mwenyewe.
Elimu amali ndiyo mpango mzima.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.